Moyoni mwangu nimesukwa kwa namna ya tofauti tofauti sana. Hata kama nikiwa na jaziba siwezi kuacha kumsaidia mtu. Na ndio maana nikwambie jambo moja, hebu sema amen. Ili uwe kiongozi mzuri lazima kwanza upite kwenye jangwa. Mungu ili akuamini anakupitisha kwenye jangwa. Hata shetani na ili akuamini anakupitisha kwenye jangwa. Si unaelewa? Ina maana kumbe ni kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu akikupitisha, mwanangu wewe endelea kumtumaini. Akikupitisha wewe sema, Bwana ulileta chakula kwenye jangwa watu wako wakati wanapita, mwambie Mungu alete. Na ndio maana kuna wengine unashangaa, baba, nimekaa kanisani muda mrefu sijawahi kusikia nguvu ya Mungu imetembea ndani yangu, lakini kamekuja kabinti kamoja eti kanaitikia haleluya, kanapata nguvu za Mungu mpaka unashangaa kananena kwa lugha ya ajabu, lakini wewe kwako bado bado kabisa. Na ndio maana kuna watu wengine mlishakuwa na moto, ila Mungu anawapitisha kwenye jangwa ili ule moto ukisurvive kule jangwani, unapotoka unakuwa na moto zaidi.